Wewe ondoka. Nimesema sikuhitaji.
Patrick, nisamehe mimi.
Wewe achana na mimi, nenda.
Patrick, nimekumbuka nina mimba yako, nitaenda wapi Patrick? Nyumbani nimefukuzwa mimi.
Wewe. Nimesema nenda kwenu.
Patrick, nisamehe mimi, nisamehe.
Achana wewe. Wewe ushajichokea. Unashinda hapo, unashinda umelala ndani. Na usirudi tena.
Amnionea huruma basi.
Ondoka bwana. Usirudi tena hapa.
Alipokosa pajui, alilokosa ni jui, kabaki kama mkiwa na
Karibu shoga yangu.
Asante za hapa.
Hapa kwema. Za huko?
Shoga yangu hata sio kwema huko nitoka. Hivi Patrick ndo kanifukuza mwenzako.
Sitaki kuamini. Kwa kosa gani?
Hata nina jambo basi ambalo nimemfanyia sina. Sina chochote ambacho nimemfanyia, ni wanaume tu ndugu yangu. Basi tu.
Patrick nayemjua mimi kijana mstaarabu. Akufukuze wewe.
Huyo huyo, huyo huyo.
Mapenzi yote yale. Na alisema anamtafuta mwanamke wa kumbebea mimba. Leo unaambia amekufukuza na hilo tumbo kubwa. Utaenda wapi wewe?
Yaani mimi hata sielewi. Sina moja, sina mbili hapa ndio ingia kichwani. Hebu naomba unisaidie tu rafiki yangu. Siku mbili tatu hizi nitajua nini cha kufanya. Labda atanisamea nitarudi kwake.
Kiukweli rafiki yangu, kwangu msaada sehemu ya kulala sina na cha kukusaidia tu sina. Si unakijua kile kibwana changu? Saizi tuko wote naishi naye. Kwa hiyo naomba tu kaangalie ustaarabu mwingine mbele ya safari.
Rafiki yangu, basi nione hata huruma. Nione huruma, kumbuka tulikotokea wapi. Mimi nitaenda wapi na hii hali, na unajua mazingira nyumbani yalivyotokea.
Hivyo si Mtanzania wewe? Mimi hata siongei Kizungu, nimekuambia sina nafasi kwangu, naomba uondoke.
Rafiki yangu.
Sitasaidiwa huko mbele. Nimekuambia mimi sina pa kukuweka. Naishi na mwanaume ndani.
Nisaidie rafiki yangu mimi, unajua hali yangu, sina moja sina mbili, usinifanyie hivyo.
Naomba uondoke baba. Nyanyuka. Ondoka, kwani mimba ni ugonjwa? Tutapata mwanaume mwingine huko. Jamani.
alipokosa pajui, alilokosa ni jui, kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie, usiumie,
Umelibeba mimba uniletee mimi hapa nililelee. Muda mnakula machipsi huko manyama, mimi nilikuwepo ulinigaia. Niachie mimi.
Alipokosa pajui, alilokosa lijui, kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Usilie.
Nini tena? Pole pole nini? Nini tena? Pole pole. Pole dada. Basi basi, pole pole basi. Pole pole. Pole.
Odi wangu nilivyokuambia, shughuli ipo uwanjani, jambo limeshafikia. Mimi nachotaka unikusanyie hela yangu ya mchezo uniletee. Narudisha mzigo wa watu. Shughuli ipo lele lele odi.
Basi haina shida, mimi nitakulipa.
Nadhani unaona jambo lipo uwanjani. Sitaki kunitia aibu kabisa nikadhalika unaona. Karibu.
Sasa.
Salama upo?
Ah, shikamoo.
Ah, marhaba mwanangu, karibu.
Haya mamangu, mimi naona kwanza niaache, mimi naondoka.
Haya, sawa.
Ndio hivyo kama nilivyokuambia.
Dada, vipi mbona ondoka? Za hapa mama.
Ah, salama mwanangu, za huko?
Nzuri tu mama.
Eh. Haya, mbona umekuja peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Mwenzangu nimemwacha nyumbani mama.
Stop hapo hapo, taarifa zako ninazo. Umemfukuza mtoto wa watu wakati ana ujauzito, wewe umemfukuza.
Lakini mama, nimekwambia yupo.
Toka. Toka, nimekwambia. Hali kama hiyo wewe unamfukuza unategemea nini?
Mama, tuongee tu yaishe mama.
Mbona mimi sijakufukuza wewe mpaka umekuwa? Leo unamfukuza mkwe wangu kwa nini? Wewe mtoto umekuwa barangulu eh? Toka! Barangulu mkubwa wewe. Mwangalie kwanza miguu membamba kama Mungu.
Vipi? Kwema?
Sio kwema.
Kwa nini sio kwema?
Kaka yule mwanamke uliomleta, sisi tulizania wifi yetu lakini sio wifi yetu. Humu ndani sisi hatumtaki. Dakika hizi mbili mbele anaweza katuzimikia hapa.
Hivyo unajitambua kitu unachokiongea? Au unajisikia? Eh?
Kwanza kaka usinipandishie kibesi mimi. Ndio nishakwambia mwanamke wako mtoe humu ndani, hatumtaki sisi.
Hiyo sio tabia nzuri. Yule ni mwanamke mwenzi, labda tu kamstiri hapa kwa muda, wewe ushaanza kuongea ongea.
Wewe naye vipi mwanamke mwenzangu nimezaliwa naye au?
Hata kama hujazaliwa naye, lakini kumbuka wewe ni mwanamke kujenga kuzaa, mtoto wako atanyanyasika hivyo hivyo.
Mchanga.
Nisikilizeni nikwambieni. Humu ndani mimi ndo baba. Humu ndani mimi ndo kaka. Na majukumu yote mimi ndiyo nayosababisha au ndiyo ninayoyafanya. Kwa hiyo sitaki kelele kelele zenu, sitaki ndemwe zenu. Mmenielewa? Yule binti ataendelea kuwa hapa au yule mdada ataendelea kuwepo hapa mpaka atakapopata afadhali na kuondoka. Sitaki fyao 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 wala fyao. Tokeni hapa. Tokeni.
Kaka mimi ndo nakukwambia hivyo. Yule mwanamke nitamwekea hata sumu hapa.
Utaenda kufungwa wewe.
Na hii twende.
Watoto vipi hao? Najua kwamba utoto unawasumbua, ila wakikaa baadaye wataelewa nini maana ya maisha.
Jamaa, mambo yangu vipi? Nipe nikate kwanza. Bwana, hii ndio kawaida yangu mimi.
Yaani mama, kazi yako tu umekaa unakunywa pombe hapo. Hujui kama dada Mayasa huko kasha bananga tayari. Yaani huko nakwambia hivi, huko napo kashatimuliwa, yani kafukuzwa. Yaani na nusu akatekatwe anywe supu na mumewe. Hey! Wewe una kazi ya kugonga gonga tu mipombe.
Kwa hiyo wewe unanieleza nini?
Nakueleza nini? Sasa mimi nikuja kuleta habari za uongo kweli kabisa wewe unakuja jamani.
Kwa hiyo nakwambia hivi, maamuzi unachukua ufanye nini ili wewe umsaidie dada yako?
Sasa mimi nichukue maamuzi gani mama na wewe? Mimi nimeona huko, nimesikia habari kukafukuzwa kwamba hayupo kwa mume wake. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo yani.
Sasa kama hauna msaada wote, toka nenda.
Basi sawa, mimi naondoka vyovyote itakavyokuwa na hiyo hivyo hivyo yani.
Ah, nenda.
Utajijua mwenyewe.
Mama, jambo lako baya.
Mimi kwanza nimeshachanganyikiwa, hata sijui nifanye nini. Mbona tu niende huko.
Vipi?
Ah, fresh. Tia uzito kwanza mwanangu, sana kaa. Na nipe ripoti mzee.
Bwana, huko nitoka sio kwema ndugu yangu.
Sio kwema?
Ndio.
Kivipi yani?
Yaani ninapokuambia hivi, sielewi nifanye nini. Kama unavyoelewa, mke wangu nilimfukuza pale nyumbani. Nimeenda nyumbani kule kwa bi mkubwa.
Umemfukuza? Kwa nini umemfukuza sasa?
Kwani hem, tuachane nayo. Ni kwamba nilimfukuza, lakini nimeenda kule nyumbani kwa bi mkubwa. Bi mkubwa kaniwashia moto, hataki kunisikiliza, kanifukuza na kunifukuza. Kaniambia hataki kuniona bila kumuona mkamwana wake. Na mpaka sasa hivi mimi huyo mwanamke sielewi yuko wapi.
Hivi mwanangu una akili kweli? Wenzako wanatafuta bahati ya kupata mtoto. Wewe unaichezea bahati, mtu achana na hayo. Ila kama kuna sehemu nilimuona. Na nimeona kuna jamaa mmoja ndio anaishi naye, ila anaishi naye katika mazingira kama anahudumiwa hivi. Na huyo jamaa anapajua hadi anapokaa.
Usiniambie.
Ndio ninavyokuambia sasa.
Yupo kabisa na uhakika
yupo. Mwanangu nafili wa kwanza umenivuruga.
Ndio maana ndugu yangu, yaani ulikuwa umenisaidia sana kama tutampata, mara sasa sielewi.
Mwanangu.
Bi mkubwa kule anielewi wala hataki kunisikia. Kwa hiyo kama vipi tuanze tukaenda kwenda kunisaidia.
Tunaweza tukaenda, lakini sema nini? Chekecha sasa tupite. Chekecha tupite, unafeli wapi?
Nisikilize, shida si pesa.
Shida pesa ndio mchai pay vipi?
Yaani ndugu yangu, kwamba mimi nikimpata tu. Endapo nitampata yule mwanamke alipo. Swala la pesa hilo halina shida.
Baridi usifeli, nyanyuka askari wangu. Nyanyuka tuondoke.
Vipi?
Mimi si jambo, sijui wewe.
Safi za utokako?
Mimi nitokako ni salama, lakini bora nilivyokuona.
Kuna shida gani?
Nilikuwa na shida, nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu mtoto wangu.
Mtoto wako yupi?
Yule mtoto wangu wa kike.
Oh, yule mama Kijacho. Mama Kijacho kwanza alikuja nyumbani kwangu. Alifukuza na yule kibwana chake.
Alifukuzwa?
Na mimi nikamwambia aondoke, sina nafasi ya kumweka yeye.
Rafiki yangu. Kwa nini wewe usingenisaidia mimi wakati wewe ni rafiki yangu?
Hivi wewe mama unajizima data eh? Wewe ulimfukuza mwenyewe nyumbani kwenu wewe. Alafu na mimi nimchukue unichukue ule mzigo niweke ndani kwangu. Kweli? Hey, unachekesha. Mimi sina sehemu ya kuwaweka wale wajawazito. Kwa heri.
Unanimisi. I miss you too. Nakupenda, nakubelieve. Hatari sana. Ngoja nikuimbie. Ulompata usimwache, maana apati kama navyovipata mimi. Unaona bwana, usiimbe kila kitu ukiimba wanavyotaka wao na feli. Wako usiniache, nakupenda wewe milele amina.
Baby bwana, ndio maana nakupenda.
Hatari.
Mpaka nakuchumu. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Ila leo gani?
Huyu hapa kichaa mwenyewe umemuona?
Mayasa. Mbona sielewi hapa?
Mayasa kipenzi changu. Huyu ni nani tena? Mayasa mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana kwa yaliyotokea. Lakini pia yani kama utajali, naomba twende nyumbani. Nipo chini ya miguu yako tafadhali, naomba unisamehe sana. Naomba twende nyumbani.
Niache! Kwa ukiniangalia mimi ni Mayasa. Unaona mbona Mayasa hapo ukimwangalia? Wewe Mayasa si ulimfukuza akiwa na mimba? Au unaona mimi na mimba hapa? Unaona nimemshika mtoto?
Samahani sana. Ndio maana nimetanguliza samahani. Naomba nisamehe yaliyopita yote. Naomba nisamehe, twende nyumbani. Maisha mengine yaendelee.
Sikiliza kaka. Sikiliza kaka nikwambie. Huyu ulimwacha kwa kejeli na dharau. Wala si Mayasa huyu unamjua wewe. Sawa. Ulisema humtaki matusi ukamaliza, sasa ndo kanawilika. Ukujua kumtunza ndo maana ukamwacha, kwangu mimi amefika. Oya.
Mayasa,
Usipoutwanga utamla utaula mbichi baby, twende na.
kumbuka.
Kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Alipokosa pajui, alilokosa lijui, kabaki kama mkiwa analia peke yake. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa. Usilie, usiumie, usilie, yatakwisha na yatakuwa sawa.